Lengo letu ni kuwa na viwanja vya sasa, wachezaji vijana wetu wacheze katika maeneo yenye hadhi inayotakiwa, sio kwenye matope, sio kwenye mavumbi. Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya uwekaji wa jiwe hili la msingi kwa ajili ya kompleksi hii ya michezo. Nimefarijika sana kuona hatua iliyofikiwa na ni matumaini yangu katika muda si mrefu tutakamilisha yale tuliyotakiwa kuyakamilisha. Sasa kulikuwa kuna wasiwasi mmoja na ambao ningependa niuseme kwa uchache tu kwamba pengine serikali inachukua maeneo ya viwanja vya michezo kuweka shughuli nyingine za kimaendeleo. Lengo letu sisi sio kuondoa viwanja vya michezo, bali kuwa na huduma zinazostahili katika maeneo mbalimbali. Lazima tuwe na hivyo vitu, ndio mji unavyojengwa. Kwa hivyo tunafanya mageuzi haya kwa nia njema. Wale wote wenye wasiwasi wasiwe na wasiwasi, na waondoa wasiwasi, kwa sababu nasema kila kitakachohamishwa kitaenda kuwekwa sehemu nyingine. Leo tunapozungumza hapa tukiwa tunaitengeneza hii eneo la Matumbaku, tayari mipango iko sehemu ya karibu tutaanza ujenzi wa maeneo ya Maisara. Mmemsikia mbunge hapa wa Kikwajuni anavyozungumzia Alabama na alitaka kauli yangu. Kauli yangu ni kwamba kama tunajenga viwanja vya michezo hakuna sababu kwa nini eneo hilo lisitolewe. Kwa hivyo naagiza eneo hilo litolewe lijenge viwanja vya michezo. Ndugu zangu, kuna haiba ya mji, lazima tuwe tuna mji ambao unapendeza, na ndiyo maana kwa kumjibu mwakilishi wa Kikwajuni tuna miradi mikubwa miwili ya barabara. Kuna barabara za mjini, kampuni ya CCECC imeshapewa kandarasi, wameanza, wako maeneo ya Buyu kule, wanakuja mjini huku. Watajenga barabara zote za hapa mjini ziwe safi za kisasa, zenye maeneo ya kutembea kwa miguu, iwe maeneo ya kupita kwa baskeli. Kwa hivyo mjini hapa kutabadilika kabisa kutokana na barabara hizo.